NYOSHI, unaonaje kwanza upepo wa mziki wa dansi unapoelekea sasa hivi? Naona pale Makumbusho panachangamka, nyomi ya kufa mtu.
Yeah, unaona upepo unaendelea vizuri, inaonekana kweli kwamba, lakini mimi upepo, mimi naonaka kwamba upepo mimi nilikuja nao nguvu sana Mundoe. Unajua, kwa sababu mimi nakumbuka enzi wakati NYOSHI ajaanza Bogos, uliandika hata kwenye mitandao yako kasema, NYOSHI na Babuse Mwando awapo, unaona kabisa muziki umelala. Wale ndio wanalitaka ile changamoto kwenye muziki.
Sawa kabisa.
Nikizani muziki ulilalaka kiukweli, lakini kuja kutoa Bogos muzika na Mshadude, naliona watu wengi walifanya bidii sana. Kila mtu aliingia kunona NYOSHI, wakaanza kutengeneza mavideo, wengine nini na nini hivi na hivi. Muziki tunafika pazuri. Tunashukuru na Mwenyezi Mungu, lakini ile ni changamoto yenyewe NYOSHI alileta, watu wakaamuka nao kwa sababu ya Mshadude. So nane sema amshadude, najua kukutana pia wakaamuka.
Yeah.
Kwa hiyo naona ilienda vizuri sana, muziki unaenda vizuri. Najua kama tusiongelea pale Makumbusho, naona pale Makumbusho nalianza pagumu sana, na unajua wengi walikimbia pale. Lakini leo sasa kila bendi natamani kupiga pale Makumbusho.
Okay.
Kwa hiyo Makumbusho nashukuru na Mwenyezi Mungu, inafuatana pia na kazi yangu. Kwa sababu kama hata pale Makumbusho ilikuwa pagumu, usifiki saa zingine kwamba hata unaweza kukuja hivi nini utajizoea tu watu moja kwa moja. Inafuatana pia na muziki na bendi kujua watu wanafuata kazi yangu, performance yangu ni nzuri sana, na muziki yangu wanasikia kwenye maredio, wanaona kwenye ma TV. Najua nakuona kutasa leo pale Makumbusho watu wanaanza wanajaa, tuseme wanajaa sana.
Tangu umeunda Bogos mwaka wa 7 huu, umekuwa ukihamwa na wanamuziki wengi, lakini Bogos haitetereki. Kuna wakati wanaondoka kwa mafungu kabisa, wanakwenda kuanzisha bendi nyingine, lakini tunaona Bogos bado iko pale pale. Nini siri ya mafanikio ya Bogos?
Siri kwanza, unaona mimi kitu moja nalikigunduaka na nikitoa kwa Papa Wemba. Papa Wemba alimwambia Koffi Olomide kwamba kwa nini unapenda kugombana na watoto wadogo kila siku, unagombana nao, unawachugulia wanamuziki huku na huku. Wanamuziki wiko Kinshasa hapa wengi wanaweza kuunda wanamuziki wako na utono tenda tu vizuri. Lakini leo watoto wanakuwa kukosea heshima kwenye ma TV, wanakutukana tukana hivi na hivi. Koffi aliposikia Papa Wemba anamwambia vile, ndio alikuja na timu ya kina Fally. Fally wakaenda akakuja na kina timu nyingine ya kina Gelor, wale wengine huko nasikia watu wanadanganyana. Kwa sababu mimi muziki hapa ingekuwa na mshahara, ningekuwa na mimi system ya kutolipa mshahara, mimi ndio nimeleta ile system. Una mimi wakati naanzisha Bogos, nimetembea Ulaya, nimetembea Kenya, nimeishi Kenya, na kaka mwanamuziki akapiga show yake anapewa hela. Nikachukua system ile ndio nikaleta Bogos. Bogos ikaanza, unamaliza show, unapewa nani yako nini? Hela yako. Uko nasikia? Sasa kitu nakia kukigundua hapa Tanzania, watu wanakuwa uongo. Watu wanakuwa waongo sana. Wanadanganywa na muziki ndio tupatia mshahara huku, kumbe anafika kule wanamulipa hela za kawaida. Wanakuwa wanadanganywa na muziki kuwalipia tu nyumba. Unaona na muziki sisi tutakuwa tunajisahaulisha. Utaka tu hivi wanakuambia huko una nyumba, wakakupatia 500,000 wakaenda kulipa nyumba, kumbe uliweka kwa tu mfukoni. Uko unaona? Tuseme muziki, mwanamuziki kutoka kwangu sio kwa sababu ya hela. Mtu asikudanganye. Kwa sababu hela zote zinapatikana, kila bendi yote tunajuana. Na mikataba yote tunajuana. Isitoshe mimi sehemu yote mabendi zinapiga pale. Sehemu yote unaona bendi zote zinapiga kuanzia Jumanne, Jumatano. Napigiwa simu. Lakini mimi nakatalaka hizo hela kwa sababu mimi napenda na muziki wangu apate hela nzuri. Uko unaona? Akiwa kutana mwingine anaweza kutoka pale anasema labda kona kula anapiga ma show mara 5 kwa wiki, kule kuna hela. Akini atenda kule kuna show nyingi, akini ile ile atenda kufuata kule sio. Sisi tunajuana na siri tunajuana. Ni siri tunasema tunasemaka secret professionnel. Hiyo ni siri professionnel yenye sisi wenyewe wanamuziki tunajuana. Lakini mtu asikudanganye sema mwanamuziki anatoka kwa NYOSHI kwa sababu ya pesa, hapana. Ingekuwa sababu ya pesa, ndio naona mimi napiga sehemu Jumatano napatia hela ya mbovu, Alhamisi unapatia hela ya mbovu. Ukiona mimi napiga Jumatano nimepata hela nzuri. Nikapiga Alhamisi napata hela nzuri. Uko unaona? Sasa hapa tunakuwa na sisi. Unaona kitu wengine watu wanafanya sema unaweza kuchukua mwanamuziki. Utamzani unachukua mwanamuziki kumbe ni bora. Mndo mimi najua wanamuziki eh. Mndo mimi najua wanamuziki sana. Ndio mimi nasemaka kuna kaka tofauti. Na nitoka pia tofauti nalisemaka. Tanzania hapa kuna sisteme, wanasikia mwanamuziki anaimba, iko naimba kabisa na analalamika kama tuseme kama kuku juu. Ah, ule mwanamuziki mzuri mwimbaji kuliko kumuzidia NYOSHI, kwa sababu analalamika na sauti kali. Uimbaji sio kutoa sauti kali, uimbaji sio kunane, uimbaji ni kuingia madoido. Ndio maana nitoka mfano ya Madilu.
Ndio.
Madilu hakukuwa na sauti nzuri, Madilu alijua kuimba. Ile kujua kuimba ndio anafanya sauti ya Madilu anaipenda. Alikuwa TP OK Jazz alikuwa anampenda. Sauti yake atoka fuata manyimbo za zamani Madilu alikuwa anaimba chorus, sauti yake ilikuwa inasikika. Ah, hii sauti yako sio ya TP OK Jazz. Luambo alimjaribu peke yake bwana. Tumwache kwanza aimbe peke yake. Huku mnamubania.
Ndio.
Alipoimba peke yake Luambo akamwambia akaenda kwa mwanamke wake akamsikiliza, akauliza huyu ni nani? Madilu. Mke wake na Luambo alikataa, sio Madilu huyu. Unaona?
Ndio, ndio.
Kumbe aligundua kama Madilu sauti yake alikuwa anasema ni kavu ya kuungua, lakini uimbaji wake mzuri, anaimba madoido, huruma hiyo. Najua mfanya Madilu aonekane mwimbaji bora. Najua kitu mimi naliona hapa. Hapa anaweza kuwa mwanamuziki analalamika sana, anapiga kopi ya Fally, anapiga kopi ya Ferre kwa sababu muziki wengi wanakuwa na mkopi Ferre. Anapiga kopi ya Ferre, anapiga kopi sijui ya nani, anajaribu ile sauti, ule mwanamuziki mzuri. Hapana. Ile ni fundisho naambia mwanamuziki mzuri sio kwa kopi. Mwanamuziki mzuri ni kuimba madoido, kurembesha sauti kama gisi Nyoshi anarembeshaka sauti, anailainisha inatoka kavu clear, njo uimbaji. Sasa mtu anaweza kuja na kutana Nyoshi kwa na mwanamuziki, unakimbilia mwanamuziki. Unagasa ingine mundoa na mwanamuziki unamkimbilia, kumbe sisi wetu tunajua siri, huyu tunamchukua kwa nini? Mwingine tunataka kumchukua sehemu huyu walimuomba tu rais mchugue hivi na hivi, njoo hivi. Uko na njoo makosa tuko tunafanya. Njoo unaona saa ile mimi nikachukua na muziki wangu, labda wanakuja kunichukua na muziki wanafikika mimi wananikomoa. Mimi sikomolewaki. Kwa sababu mimi najijua mimi ni mwanamuziki na nilizaliwa mwanamuziki. Mimi ningepata ningeseme nini, mnasemaga nini? Mimi ningepata shida wakati mimi naliondokewa na wanamuziki kama 12. Wewe ndio ulisema Nyoshi kuchukua na muziki jo kama ni teke kama nini ile unasema kanini ile.
Chura umempiga teke.
Unampiga teke. Mimi nachukua kwa na muziki 12 lakini hawezi jua kama nichukua muziki una nalienda tena jo bendi kakuja juu zaidi.
Umemwongezea mwendo.
Uko unaona? Tena iko unaona bendi tena iko juu. Ndio maana mimi nalisema kwa sasa naanza kutumia. Unaona wanaume wanesha sumbua sana. Na ndio mimi na wanaume wanamuziki wanaume wanasumbua sana hapa.
Ndio.
Uko unaona? Kinachonitokea mimi kitatokea pia watu wengine vile. Akimeweza tu kuinsist kusisitiza watu. Mkono mwanamuziki anatoka sehemu bendi fulani, sio kwa sababu ya kipato. Kipato yeye anatoka huku na kwenye anaweza kwenda atapata chini ya hiyo. Inakuwa tu mtu anakuambia tutakulipia nyumba, unakamata ile ya nyumba pa unaweka mfukoni, unazunguka hapo ni vile vile.
Sawa sawa.
Sio upande wa mshahara, sisi tunajua na siri. Kwa hiyo mimi niko tu nasema Bogos iko vizuri na tutaendelea kuwa na Bogos. Nachukua system sasa ya wanawake. Ndio maana uliona mkamata Salma Sarkozy, mnamuita Salma Mujuku Sarkozy.
Ndio.
Nimemkamata mwingine anaitwa Angel Suzuki, Queen Suzy na mwingine Lopez. Naye naanza kumuingiza upande wa uimbaji. Nataka kuwa na waimbaji wa kike wanne.
Okay.
Na hao wanamuziki niliweko nao kama Mule Mule FBI, Redo Mauzo, Falcao Ankosom, wanaume wanne. Maana waimbaji wa kike wanne na wanaume wanne. Ndio nakuja na system sasa vile. Sitaki tena usumbufu ya wanaume. Kwa swali za wao kumbe wanawake ni waimbaji wazuri tena kuliko hata wanaume. Ukono, najua system nimekuja nayo wewe. Na alisema nikizana aliensist nikasema tena naongea hapa na sisitiza mdoe. Mwanamuziki wa watu wa kiume atakuja kutafuta kazi kwa Nyoshi, asahau, siwezi kumchukua.
Mwanamuziki au mwimbaji manake.
Mwimbaji Mwimbaji wowote atatoka kwenye bendi fulani hapa, iwe atoke bendi hii, atoke wapi, kama akakuja kutafuta kazi kwangu kwa Nyoshi, asahau kabisa.
Okay.
Tena natoa wito na wanisikie kwa makini, sichukua hata mwimbaji huyu umoja mpaka mimi nirizike, labda mwimbaji alitoka mkoani, sawa, underground kabisa, ama atoke Kongo ama underground, na mwenye anatoka kule tabi tamchunguza.
Au underground kabisa. Sawa sawa.
Lakini hapa asema alitoka kwenye bendi fulani, hapa bendi fulani ni mchungue, maana musahau. Kwa sasa nadili na wanawake tu, wacheza show wa kike na waimbaji wa kike, awe na liko nao Bogos amenitose tena ni waimbaji wazuri mule mule, mwimbaji mzuri tena ni star anafahamika. Ukaangalia Redo Mauzo, mwimbaji mzuri tena anafahamika. Falcao Mauzo, mwimbaji mzuri. Anko Somo Sisome anatoa manyimbo nyingi hapa na zinapendwa. Jua waimbaji wangu wale na waabinia na wenye wana sauti nzuri, wana uwezo ya kufanya bendi kuje juu.